Kuelekea uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwezi huu wa 10 mwaka 2025, tutategemea kuona baadhi ya matukio ambayo inawezekana mimi na yule ambaye unanisikiliza muda huu kupitia Mbayu TV ukawa unategemea kuyaona au usiyategemee kuyaona, kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba ni muda ambao wabunge au wale viongozi ambao walipewa ridhaa wanarudi kwa wananchi wao kwa ajili ya kuwaomba tena pewa ridhaa kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha au kufikisha zile kero zao ambazo wamekuwa wakiwapelekea viongozi wao hapo. Sasa hili ni moja kati ya tukio ambalo natamani mimi na yule ambaye unanisikiliza muda huu kupitia Mbayu TV ulifahamu kutoka katika wilaya ya Arumeru. Baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ambuleni, jimbo la Arumeru, wilayani Arumeru wamechukua hatua isiyo ya kawaida kwa kurudisha vyakula na bidhaa mbalimbali walizodai kupewa na mgombea wa udiwani. Tafsiri kuwa hatua hiyo kuwa ni jaribio la kutoa rushwa ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tovuti ya habari, wanachama hao ambao ni mabalozi wa nyumba kumi na wajumbe wa mkutano mkuu wa kata hiyo walifika katika ofisi ya CCM kata hiyo wakiwa na vyakula ikiwemo mchele, mahindi, sukari, unga, sabuni na chumvi, wakidai kuwa si sahihi kwa mgombea kutoa zawadi kipindi hiki cha uchaguzi ndani ya chama. Wamedai kuwa mgombea huyo Faraja Maliaki alikataa kufungua geti nyumbani kwake walipojaribu kumrudishia bidhaa hizo, hali iliyowalazimisha kuzielekeza katika ofisi ya chama hiyo ya kata. Wanachama hao wa CCM akiwemo Sabrina Ndoz, Meli Tadei na Loi Mbise wamesema kuwa iwapo mgombea ana uhakika na kazi aliyoifanya akiwa diwani, hapaswi kutumia mali kuwashawishi wapiga kura, bali kusubiri maamuzi ya sanduku la kura ifikapo hapo Oktoba mwaka 2025. Kwa upande wake, katibu wa CCM kata ya Ambureni Josia Morei amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa chama hakiwezi kupokea vyakula hivyo kwa kuwa hakijatuma mgombea kutoa msaada huo. Kwa mujibu wa katibu wa chama hicho, anamzungumzia Ambuleni Josia, amesema kuwa ni kweli aliwakuta ofisini na aliwakaribisha wakiwa na mchele, mahindi, unga, sabuni, sukari na chumvi, lakini niliwaambia chama hakiwezi kupokea na niliwashauri kuvipeleka nyumbani kwa mgombea huyo wa udiwani, kwani chama hakijamtuma kufanya hilo tukio. Lakini wana CCM hao walisema kuwa nyumbani kwa mgombea huyo kuna ulinzi mkali. Akijibu tuhuma hizo, Faraja Maliaki aliyekuwa diwani na sasa anawania nafasi hiyo amesema kitendo hicho ni njama za kisiasa zilizopangwa na wapinzani wake kumchafulia jina, huku akisisitiza kuwa misaada iliyowahi kutoa ilihusiana na taasisi yake ya Faraja Foundation na ilitolewa mwishoni mwa mwaka jana na hakuwa sehemu ya kampeni hiyo. Katibu wa CCM wilaya ya Meru Rehema Nzuye kupatikana kutokana na hiki ambacho kinachoongeleka. Ndio hiki ambacho nilichokuwa natamani nikusikilizishe msikilizaji na mfuatiliaji wa Mbayu TV kuelekea uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwezi huu wa 10 mwaka 2025. Tutegemee kuona matukio ambayo inawezekana yakawa yanatushangaza kutokana na viongozi, kwa sababu kwa mujibu wa hii barua, kama wewe ni kiongozi ambaye unajiamini na unaamini kwamba kile ambacho ulichokifanya kwenye uongozi wako, sidhani kama unawezekana ukawa na haja ya kupeleka au ya kutoa hongo kwa baadhi ya wananchi ili kusudi kwamba tu upate wafuasi wengi, kuonekana ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unafanya vizuri kwenye uongozi wako ambao umepita, si ndivyo? Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea muda huu cha baadhi ya viongozi tunaanza kuwashuhudia wakianza kutoa hongo kwa wanachama wao au kwa wananchi, ile hamasa na morali au ile popularity ya kuona kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi kwenye uongozi wake ambao ulikuwa unapita? Acha maoni yako kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tumekuwa tunayaweka humo ndani. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Mbayu TV. Lakini pia usisahau kumfollow Mr. Info JBZ kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia kama hivyo.